Wangu alivyofikisha mwaka, ile shida ya kitovu ikawa kadi anavyozidi kukua ndivyo shida yake ya kitovu ikawa inazidi kuwa kubwa. Lakini tukawa tunaenda Jakaya na Muhimbili, tunaomba ushauri madaktari, tukawa tunaenda nao wanamuona mtoto. Mwisho wa siku tukakaa kama familia kuona mtoto anatakiwa kufanyiwa uharaka wa kufanyiwa ile operation, kwa sababu ile shida ya kitovu chake ikawa hata kama akitambaa inaburuzika kwenye tiles au inaburuzika kwenye sakafu. Kwa hiyo ilikuwa inatutesa, ilikuwa inanitesa sana, nilikuwa nashindwa kufanya mambo yangu, nilikuwa nipo namhudumia mtoto wangu masaa 24. Kama familia tukakaa, tukaona mtoto aende India kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndipo tulipokaa na familia, ndugu jamaa na marafiki, tukajichanga, lakini haikufika ile hela ambayo tulikuwa tunahitaji kama sisi familia. Tulikuwa tunaomba watu wengi msaada, watu wakubwa, watu wengine msaada, hatukupata msaada. Lakini huko still tulikuwa tunamwomba Mungu atupe wepesi kwenye hili swala la mtoto liende salama. Lakini nikaa kwenye mambo ya kwenye mitandao, nakumbuka kuna mdada mmoja kwenye mitandao anasaidia sana watoto na watu wazima pia. Nilimtafuta, kwa bahati nzuri hakukata tamaa kunisaidia. Nilimtumia picha za mtoto wangu. Baadaye akanipigia simu akaniambia mtoto wako amepata msaada serikalini, Mama Samia anamsaidia huyu mtoto wako kwa ajili ya matibabu yake. Nilipigiwa na wasaidizi wake wakaniambia kuwa wanamgharamia mtoto wangu kuanzia kila kitu, kuanzia kupata referral mpaka tulipofika kule India. Operation yake ndio ilikuwa ni ngumu sana, ambayo ilichukua masaa karibu 14. Alifanywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tulikaa India karibu mwezi mmoja na nusu. Tulipokuwa India, mtoto wangu alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari wakubwa. Namshukuru Mungu sana kwa msaada ambao tulikuwa tumepata kwa rais wangu Mama Samia. Tulirudi tarehe 30 mwezi wa 3 2024. Mtoto wangu kuanzia tulivyorudi mpaka sasa hivi hana shida yoyote ile, na mtoto wangu anaendelea vizuri. Hata tulivyoenda tena Jakaya kwa ajili ya check up yake, alikuwa tukienda kumpima ile oxygen ilikuwa ni 60 na, lakini tulivyoenda mara ya pili mtoto wangu oxygen yake sasa hivi inasoma kwenye 100 mpaka 90 na. Nashukuru sana, yani anaendelea vizuri. Na tena sasa hivi alikuwa hajaanza kutembea, kuna zile stage za mtoto zilikuwa zimempita, lakini sasa hivi zile stage zake ndo zimekuwa kwa wakati. Amekuwa mchangamfu, amekuwa na mtoto ambaye anakula, ana hamu ya kula, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni mtoto ambao kile kitu kilikuwa kina mnyima uhuru. Sasa hivi yuko free, anafanya mambo yake yote, hata akiamua kulala, kufanyaje. Yani namshukuru Mama Samia kwa kweli. Mimi sina cha kusema, ila ninamshukuru sana mama, ninamshukuru sana sana kwa yote aliyofanya juu ya mtoto wangu. Yaani namshukuru, niliona kama yeye ni malaika kwangu kuja kumsaidia mtoto wangu. Niliona yeye kama vile ni mtetezi wangu, amenifuta kilio changu. Ningepata wapi mimi hiyo hela? Kabla alikuwa hajafanyia operation, kuna baadhi ya vitu vyake alikuwa hawezi. Ila kwa sasa hivi alivyofanyia operation, kuna vitu anaviweza, kama kulala kwa tumbo anafanya, kutembea ameweza. Kikubwa zaidi mama yangu, nilikuwa natamani sana sana nikuone, nipate baraka zako hata kwa sekunde mama, umuone tu mjukuu wako yule mtoto ambao ulikuwa umemuona kabla na umuona sasa hivi mama.
Kwa jina naitwa Kandida Peter Otaru. Gloria ni binti wangu wa pili ambaye alikuwa na mwanae ana changamoto hiyo ambayo iliyotokea aliyojieleza. Saa nyingine tulikuwa tuna hofu kwa sababu tulikuwa tunahisi labda muda wote na wakati wote mtoto anaweza akafa. Kikubwa zaidi mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo aliyotenda. Cha pili, ninamshukuru sana Mama Samia. Mama Samia tunakushukuru sana. Mama tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mama wa makimbilio.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo.
Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.